Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Alahi Jabaruti amekuibieni siri, akakwambieni na kuibieni siri. Kuna mshiriki katika hawa amehifadhi Qur'ani kwa muda wa miezi 8, na mimi nakuibieni siri nyingine. Mko tayari? Yuko mshiriki katika hawa amesilimu, ameingia katika Uislamu mwaka 2017. Ameingia katika Uislamu, simtaji anatoka nchi gani, lakini kaingia ndani ya Uislamu, alikuwa ni Mkristo. Amesilimu, kaingia ndani ya Uislamu mwaka 2017, umri wa miaka 5 ndani ya Uislamu, Qur'ani nzima ipo kichwani. Mimi na wewe leo pangu peupe miaka 50, juzuu moja kichwani hakuna. Pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwakilishwa katika mashindano ya mwaka huu na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini ndani ya uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili tutakuwa na mamufti kutoka katika nchi za Afrika Mashariki. Tutakuwa na mufti wa Tanzania, tutakuwa naye mufti wa Zanzibar, tutakuwa naye mufti wa Uganda, tutakuwa naye mufti wa Rwanda na tutakuwa na mufti wa Burundi. Mamufti watano. Takbir! Njoo mkamilishe. Hii kazi ni yako wewe.
Malizia kabisa, na tunaye waziri mkuu na sheikh mbalimbali.
Malizia. Acha ataongea kwa kupitia hiki kwa sababu ni mara moja tu. Kwa hiyo mimi nakushikia wewe ongea.
Huyu muda huu tunazungumza hata hajapumzika. Ameshuka airport na moja kwa moja ameletwa hapa, ameingia muda huu akitokea Ethiopia. Huyu ni mshiriki wa Chad. Sayati amamakum wa yusallimu alaikum.
Makana, nafsi makana.
Watu wako serious jamani.
Sogeza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاسم محمد آدم محمد، الدولة تشاد، وسط أفريقيا. جئت إلى تنزانيا مشاركا في المسابقة التي ستقام في هذه الأيام بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi barakatuh. Naam.
Wakitaka kutoka ndio Uislamu wasubiri.
Sawa. Na pamoja naye pia tutakuwa naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Majaliwa Kassim Majaliwa, atakuwepo ndani ya uwanja wa Mkapa pasina kukosa. Katika mambo yanayostaajabisha sana, tunaye makamu wa rais katika serikali zilizopita, bila shaka awamu ya mzee Mkapa, mtu mzima. Sisi kwa kuona kuwa ni mtu mzima, maskini ya Mungu sasa hivi apumzike. Jana amepiga simu mwenyewe kwamba utu uzima nilionao sina utu uzima mbele ya mtetezi. Mtetezi ina zaidi ya miaka 1500 hapa duniani. Basi mtetezi ni wa zamani zaidi kuliko mimi, na mimi niko tayari kuingia taifa kwa ajili ya kuwa pamoja ya kutafuta utetezi ambao utanitetea kesho yaumul qiyama. Mzee mwenye umri wa takriban miaka 80, Dr. Ghalib Bilal atakuwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Sijui wewe mwenye umri chini ya miaka 50, kitakachokubakiza nje ya uwanja wa Mkapa utakuwa ni nini? Lakini challenge ya kiufundi, wenyewe mnasema very technical challenge aliyoitoa mwenyekiti, kila mmoja aende akaifikirie. Ikiwa utashindwa ingia uwanjani kwa ajili ya Qur'ani bure, una kadi ya pesa kwa ajili ya mpira, ni jambo zito sana kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, twende tukajiandae, tukajiweke sawa, tukajikoki kwa ajili ya mtetezi siku ya Jumapili 11 alfajiri insha Allah jalla al-Maula. Tunaomba njia hapo, na vizuri sana hawa wamekibeba kitabu cha Allah. Kwa hakika wana hadhi ya pekee mbele yetu. Watoke wao, lakini pia ni wageni wetu. Watoke wao, na baada ya hapo tutafuatia sisi. Tunaomba nafasi.
Almusharikun. Tunaombeni watu mkae chini watoke. Almusharikun yalla. Mashaallah. Ya hala. Assalamu warahmatullah. Ahlan wa sahlan. Ndugu zangu, nadhani kufikia hapo, mwenyekiti kuna lolote?
Tuombee dua. Mwenyekiti wa Zanzibar tuombee dua.
Na?
Huwa nataka tufanye waumini wote picha moja, tutangaze mashindano.
Oh, tunaombeni waumini wakaaje sasa? Wakaaje sasa hivi? Wakaaje?
Picha moja kawaida. Picha kawaida.
Tunaombeni waumini mje mjipange hapa. Tunataka wote kwa pamoja tushiriki kuwakaribisha watu katika siku ya Jumapili inshallah.
Ngoja mimi napanda juu.
Yaani tukifika hapa tukae chini. Naam?
Napanda juu, napanda juu.
Panda juu.
Mimi nakuwa juu hapa.
Hayo.
Mimi nakuwa juu hapa, au sio?
Sawa na Abu Hafsa nawe panda juu.
Haya, Saimu gwao yuko wapi?
Sasa nyie mkae basi, kaeni.
Haya, rekodi mambo yako hayo. Tuongoze, tusemeje? Tukutane nini? Tuwahi kwa mtetezi.
Tuwahi kwa mtetezi na 1 alfajiri tuswalie kwa mtetezi. 11 alfajiri siku ya Jumapili tarehe 17 sote tukutane kwa mtetezi kesho kutwa insha Allah.
Turudie tena.
Tunakukaribisheni nyote wa Tanzania kuujaza uwanja wa Mkapa. Tukutane kwa mtetezi saa 11 alfajiri siku ya Jumapili kesho kutwa insha Allah.
Kwa mtetezi kesho kutwa insha Allah.
Karibuni sana. Takbir! Takbir! Tuwahi kwa mtetezi, Qur'ani mtetezi.
Ni mtetezi.
Tuwahi kwa mtetezi.
Ni mtetezi.
Tuwahi kwa mtetezi.
Ni mtetezi.
Takbir! Takbir! Asanteni sana.
Mashaallah. Viatu viko hapa nini?
Ah, mashallah. Ngoja niitoe. Mpe hii nani? Nani fundi mitambo? Mazinge. Buko. Madude mengi na?
Toa mfukoni.
Kidogo na shikiliza kitoi, kitoi.
Toa mfukoni. Toa nani uje kisifa hii. Toa hii nani?
Ah, hii Hii hapa imeenda.
Hii mfukoni.
Haya idaki. Ah, ivue tu kidogo kidogo. Hapo umepatia.
Toa mfukoni.
Buko yuko wapi? Hii ya buko. Hii ya buko. Leta ya Yasin.
Ya kwangu iko wapi?
Wewe mali yako ya. Suleiman yake kachukua. Buko. Yasin. Ah.
Zimebaki siku mbili kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Wajue majaji kutoka Tanzania: Sheikh Ali Asa Ali, Sheikh Hashim Othman Madenge, Sheikh Muhammad Khalifa Juma, Sheikh Abdul Mannan Muhammad Hassan, Sheikh Hassan Ahmed Katungunya, Gharib Muhammad Omar na Sheikh Abdullah Muhammad Al-Mundhir.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Tarehe 17 mwezi wa 4 2022, tuwahi kwa mtetezi. Kwa mtetezi. Tarehe 17 mwezi wa 4 2022, tuwahi kwa mtetezi. Kwa mtetezi. Tarehe 17 mwezi wa 4 2022, tuwahi kwa mtetezi. Kwa mtetezi.